Taarifa ya Mheshimiwa Lazaro wa TEMESA, lakini kiufupi ambayo changamoto inayokabili huu mradi kutokana na changamoto ya kucheleweshwa kulipwa certificate ambazo tayari tumeshazipresent sisi, imepelekea changamoto ya kutokuweza kukamilisha malipo kwa supplier wa propulsion units za chombo hichi, na supplier ambaye ana supply propulsion unit, manake zile propeller zinazokuja kufungwa kwenye hichi chombo, ni the same supplier yuko Ujerumani, anaitwa Schottel, ambaye ameproduce propulsion units za Kizolia na za Kome. Kwa sababu ya kucheleweshwa malipo ameshindwa kuanza kufanya production ya propulsion unit ya hichi chombo. Madhara yake ni kwamba inachukua miezi 6 kukamilisha kutengeneza zile propulsion unit. Kwa hiyo hapa tulipo tuko asilimia almost 50, na ndani ya mwezi mmoja au miwili upande wa bodi na kazi hizi tutakuwa tumeka almost 90%, lakini tutakaa tutasubiri propulsion unit. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tulikuwa tuna ombi kwako katika yale madai yetu, at least tulipwe hata bilioni 6 ili tuweze kukimbiza hii kazi na tuweze kumaliza kwa wakati.
Tunawarudisha nyuma sana wakandarasi wazawa. Angekuwa ni mkandarasi katoka nje ya nchi, lazima mngemlipa riba. Lakini kwa kuwa mkandarasi mzawa, bado yeye anahitaji kuendelea kukua, ataishi kwa maumivu makali. Anaogopa akiwadai kwa force mtamnyima tenda. Ndicho kinachowaua wakandarasi wazawa. Mheshimiwa Waziri, umeonyesha nia njema ya kuwasaidia wakandarasi wazawa, na mwito wa Bunge umeshauona karibu kila sehemu kwenye mradi tumekuwa tukisisitiza kuwajali wakandarasi wazawa. Mheshimiwa Waziri, kwanza mimi nasikitika kile kivuko cha MV Magogoni hakikuwa na sababu yoyote ya kupeleka Kenya. Hawa ndio walipaswa kupewa nafasi ya kujenga. Kwa hiyo naomba sana tuwajali wakandarasi wazawa. Huyu bwana akiwezeshwa ataenda kuwekeza Ziwa Nyasa, ataenda kuwekeza Ziwa Tanganyika. Lakini kama hamumpi kazi ataishia kuwepo Mwanza. Lakini kitu ambacho tunakiona kama bunge, kama nchi jirani ya Uganda wamemtumia, ameenda kuweka uwekezaji. Sasa sisi ambao ndio wenye mali, tukiwa na vya kwetu sisi tunavichukua tunapeleka Kenya. Waganda wanamtumia huyu. Na uchumi tunatakiwa tuwatengeneze Watanzania.
Upande wa serikali kama ilivyosema, changamoto kubwa ni malipo. Tutaendelea kujitahidi kufanya kila aina ya jitihada kwa kuwasiliana na wenzetu upande wa Wizara ya Fedha ili fedha ambazo wanatudai kwenye kivuko hiki, lakini na vivuko vinne ambavyo ni vipya. Hivyo ndivyo naonyesha Mheshimiwa Rais namna ambavyo amedhamiria kuwaondolea wananchi adha kubwa ya usafiri, hasa wale ambao wanahitaji vivuko. Pamoja na hiki kuna vingine vipya vinajengwa vinne, viwili vinakarabatiwa, na Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na Mheshimiwa Bunge mtajionea. Kwa kweli tunajivunia kwamba hapa hapa nchini tuna makandarasi kama Songo Marine ambao wanafanya vitu vikubwa. Hongera sana Meja, tunakupongeza. Mara kwanza kuja hapa nilipoona kazi ambayo naifanya, bahati mbaya nilikuwa nimeshatoka kule ambako nilikuwa kabla ya hii wizara, lakini kuna mambo ya kule hata hapa wanaweza wakayatengeneza. Kwa hiyo tunajivunia kwamba ni Mtanzania mwenzetu, na uendelee kufikiria mapana na marefu ili hata mameli makubwa ambayo yanajengwa huko kwenye nchi za Asia, mimi sioni kama ni ndoto haya yakiwezekana kwa kampuni kama hizi zinavyokuwa.
zinajenga uzoefu, teknolojia ni mtambuka. Kwa hiyo muendelee kufikiria makubwa, serikali iko pamoja na nyinyi.